Muda wa siku 8 ili waweze kuwasilisha hati ya kiapo kinzani pamoja na hati ya maelezo kinzani kabla ya maombi yao kupangiwa siku ya kwanza kusikizwa rasmi. Kwa kuwa shauri hilo linahusisha muhimili mwingine ambao ni bunge, hivyo wanahitaji muda wa kushauriana na spika ili kuweza kuandaa kiapo kinzani. Hakimu anayesikiliza shauri hilo Sirilius Matupa aliahirisha shauri hilo hadi tarehe 23 Agasti ambapo atasikiza maombi ya LISSU ikiwemo la kusitisha zoezi la kuapishwa kwa mbunge mteule na kisha kutoa maamuzi. Nje ya mahakama, Chadema imesema inamuunga mkono kada wake hadi pale atakapoipata haki yake.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema huwezi ukagombea cheo chochote cha kiserikali kama hujadhaminiwa na chama cha siasa. Kwa hiyo LISSU anatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika ya kumvua ubunge yanaathiri moja kwa moja mpaka chama.
Mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii ili kuweza kupata habari mbalimbali. Ndugu mtazamaji wangu, kuhusiana na kesi iliyokuwa inaendelea ya Mheshimiwa Tundu Antipas LISSU dhidi ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job NDUGAI, ni kwamba kesi hiyo imefikia tamati siku ya leo baada ya jaji aliyekuwa anasimamia kesi hiyo ambaye ni Jaji Matupa ameweza kufanya maamuzi yake. Basi tu ni kwamba Mahakama Kuu Masijala ya Dar es Salaam kesi namba 18 mwaka 2019 ya Mheshimiwa LISSU dhidi ya Job NDUGAI iliyokuwa inaunguruma siku ya leo, ambapo jopo la mawakili wa Chadema na jopo la mawakili wa serikali walikuwa wakichuana mbele ya Jaji Silflausi Matupa, lakini basi kesi hiyo imeisha na jaji ameweza kusema kwamba hawezi kufanya maamuzi ya kufuta uamuzi wa spika, kwani akifanya hivyo ataingia kwenye mgogoro wa kikatiba, na kwa watu ambao wanasimamia sheria kama jaji basi inakuwa sio vema. Basi tu kwa kauli ya Chadema imeweza kusemekana kwamba wanaendelea na taratibu nyingine za kuitafuta haki ya Mheshimiwa Tundu LISSU hapo hapo mahakamani. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe chini ya video hii, kuna neno jekundu, ukigusa hapo utakuwa pamoja nami. Basi hadi pale muda mwingine.